Ya kwangu, ya kwangu, si nimepata ya kwangu. Uona unavyoenda na mabodaboda? Usitake nianze mie, usitake nianze. Au mabodaboda? Usitake tena nataje mpaka kwa majina. Maana siogopi wala sishindwi. Mimi ninayaweza kama unavyoyaweza wewe. Wewe mwenye fukara, wewe mwenyewe fukara, hela mpaka ukabeti, hela mpaka ukajigoze mwanamke ndo upate pesa. La, jionyeshe sura yako mwenyewe. Ndio mpaka tuseme watu, tuchukue akaunti yako tuiweke akaunti wapi, TikTok au Facebook huko. Usitake tuanze mambo eh? Yatakuwa pata kwa patoshi. Wewe ma usitake kuyaanza. Ukianza mimi nitayamaliza. Hey, mimi ndo naitwa Don Dada mwenzangu, kama ulikuwa hunijui. Kama ulikuwa unajua Don Dada nilikuwa na maana gani? Don Dada nina maana nyingi. Sasa anza, mimi namaliza dada. Kama we mkubwa mimi mdogo, tutaoneshana sasa. Mimi na wewe. Nani anaweza kufika da hapa mwanzo? Kama mimi na wewe. Nani anaweza kufika hapa kwetu? Nani mwanzo? Tuonyeshane mimi na wewe. Wewe ndio unakuja kupokea shiki langu wewe. Subiri sasa, ndio ushotambawa sasa hivi eh. Ulikuja hata jiji ulijui hapa. Sasa hivi ndio unajidai una jiji unalijua eh. Sasa tutaoneshana mimi na wewe.
Shoga yangu ongea, mdahalo leo ndo utaanza. Maana siku zote hizo nilipokuchamba nilikuchamba private, hakuna mtu asojua. Ila kama unataka watu wajue na wajue, siogopi lolote shoga yangu. Najulikana Mauzinde mmoja tu mjini, hakuna mwingine. Tumeelewana? Nimepata matatizo yangu, sikatai, umenisaidia na mimi nimekusaidia. Usije ukanisimanga ukasema maana naona mafumbo amekuwa mengi, unatuma vijembe, unatuma mafumbo, mimi mke mwenzio. Tushashare ambao mimi na wewe. Aka mimi na wewe popote tupita hapa mtaani kwenu na tunapita hapa mtaani kwenu, basi natongozwa mie. Natongozwa mie, utongozi wewe. Nikiitwa mie unaifanya kujipeleka wewe, na hatujakuita wewe, tunamwita yule kule. Kwa kuwa mwenzangu huna hadhi. Upo? Mbona utongozi wewe? Mbona utongozi wewe? Na hapa toka nikae mtaa wako najitahidi kuvaa nguo za kiume watu wasinijue, natongozwa na nguo zangu za kiume. Wewe unatongozwa? Umeisha, umeishiwa shogangu, huna lolote, huna lolote, huna stara shogangu, huna lolote. Tena wala usinitafute nikasema huna lolote. Pesa za upato na kulipia mimi. Kila kitu, kula asubuhi, mchana na usiku, ndo watu wafadhili yako, wafundaka, wasaidaka. Mtu kisha kumsaidia, akipata yeye ndo inakuwa mwao. Akipata mwenziwe inakuwa jao. Pesa yangu mimi ndio ilikuwa yeye nimlipie madeni, nimfanyie hichi, nimfanyie kile, nimfanyie kile. Alivyo pesa yake kaenda kutafuta mwanamume ana kamfira, amnunulie na pombe tena. Ndio ugomvi ulipoanzia hapo. Ugomvi umeanzia hivi. Juzi kanchukua bibi, kaja kumchukua kwangu, mimi si mtu wa kutoka usiku. Mimi nikifika saa 2, saa 3 naenda kwangu napumzika nalala mpaka siku ya pili yake. Kaja kunchukua kaniacha baa. Siku ya pili yake, oh maana yake pombe nimelewa. Umeweza kulewa nini? Umelewa mkojo au umelewa shahawa? Kama ndio utapata mimba ukome. Shoga yangu unikome. Kama unajua kukoma ukome. Mimi mwenyewe sikuogopi vile vile. Umeelewa? Msenge mchafu wewe. Una chamana, una hadhi, una chochote. Maana kile kitaula cha kujifutia maji pia huna. Anajifutia kitaula kichafu, mimi siku hiyo nidhani gunia. Kumbe taula lo po.
Wewe tajiri una nini? Wewe tajiri una nini? Onesha unapolala. Onesha unapolala ndo tutakuona kama tajiri. Onesha unapolala. Tajiri kula. Tajiri unapolala wewe, unapoweka mgongo wako. Nyoko wewe. Kwani nimekutumia wewe? Kwani mimi nikitumaga klipu nyingine nikiwatumiaga watu wengine wakianza kugombana, mimi sinatuma tu na fresha group. Nimekutumia wewe? Nimeanza leo kutuma hivi. Acha kujishuku, acha kujishuku dada. Watu hawako hivyo. Sio kila mtu nagombana naye, sio kila mtu nagombana naye. Huachi. Mawe, jirekebishe. Sio kila mtu akugombana nao. Wengine waweke akiba. Kwani nimekutumia wewe? Kwani mimi nikitumaga klipu nyingine nikiwatumiaga watu wengine wakianza kugombana, mimi sinatuma tu na fresha group. Nimekutumia wewe? Nimeanza leo kutuma hivi. Acha kujishuku, acha kujishuku dada. Watu hawako hivyo. Sio kila mtu nagombana naye, sio kila mtu nagombana naye. Huachi. Mawe, jirekebishe. Sio kila mtu akugombana nao. Wengine waweke akiba.
Pakulala napo nimelipa kodi kwa pesa yangu, hujanilipia wewe, hajanilipia mama yako, hajanilipia baba yako. Umenielewa?
Kodi nimelipa mwenyewe, nimehangaika mwenyewe, hujanichangia shilingi mia yako. Mimi ndo nakusaidia kula na kufadhili kula wewe kumamamayo wewe na kufadhili kula na pakulala. Na kama una mdomo kweli wa kunitukana au wa kunisema, wewe si una mdomo. Na hapa mtaani kwako niko British nifati. Nieleze hayo maneno yako unataka kunieleza. Tutajaza watu hapa kama utanipeleka polisi wewe. Wewe umeanza kufiriwa juzi, unataka kufanya wewe ndo unajifanya wewe ndo mjuaji au? Una mkutu gani wa kufiriwa wewe? Umefiriwa. Hebu niambie mwanamume wa maana alokufira wewe akakupa pesa ya maana nani? Unaenda kufirwa unarudi shilingi 5,000 2,000. Eh? Hupewi hata pesa ya maana. Mimi nimekaa tu na kulisha wewe, na kuvisha na kufanyia kila kitu. Unaalikwa harusi wewe unakuja kunifuata mimi. Mau, nimealikwa harusi, ulinikopa 20,000 mpaka leo hujanirejeshea. Pesa za upato nishakulipia sijui mara ngapi. Na kama ukibisha hapa nitaenda kwa kijumbe nitamrekodi. Nitamrekodi nimueleze hapa pesa za upato Omari alikuwa analipiwa na nani. Kula unakuja kwangu Mau, manake tunapika nini leo? Kinyongo kimenyokoka. Unakuja ninakupa pesa yangu mimi mwenyewe ninaitoa kwenye mikono yangu ninakupa pesa. Haya, hiyo pesa kanunua vitu, unajifanya kuja pale ukapika alafu ukaondoka. Fadhila zako unaenda kukaa kwa watu unanisema nini wewe? Unacho cha kunisema? Unacho cha kunisemea? Wewe ulitoka na pakulala wewe unaenda kujiselfie katika nyumba za watu, kujipiga picha kwenye nyumba za watu, uonekane unakaa kwenye nyumba nzuri. Jamani, nachukua ahadi muda si mrefu naenda kuirekodi nyumba ya kina Omari na chumba chake anacholala naenda kukirekodi, alafu nakuonyesha nyumba ya kina Omari hii hapa na chumba chake hichi hapa. Asikae bibi akajifaharisha kwa watu. Ana maisha mazuri, hana lolote, au ndugu zake kaka zake hasemi nao. Upo siku na siku nikaa naye mnarani huyo, kapita kaka yake ananiambia, Mau yule pale kakangu anizungumzisha anisemeshi. Ha, unataka kusema nini? Yule mamako pia hakusemeshi. Unajua mimi mamangu hivi ananiambia muongo, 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 huyo muongo. Anapenda kuzusha, akisha kuzusha bibi wa kuuliza watu wanasema muongo.
Shogangu ulikuwa sikwambii tu. Silikuwa sikwambii. Nilikuwa sikwambii kama shogangu anakukashifu tu, hata wakutongozi. Wangekuwa nakutongoza wangekuwa nakufuata wenyewe. Kwani wanashinda nini kukufuata wenyewe wao? Ha, si ya juu, sitaki niseme mengi dada. Usitaki niseme mengi nikatapika hapa. Maana sitaongea nitatapika. Usitaki nikaongea sana. Maana mimi nimefuata mpaka na mjumbe. Sikukwambia tu kwa sababu sitaki mambo mengi kukukwaza. Upo dada? Ha, usitake nianze. Na kustiri dada yangu. Na kustiri. Lakini nikisema nitapike hapa, dada mwenyewe utanitoa kwenye group nadhani. Mimi sitaki kuongea sana.
Una godoro shoga yangu. Hivi ninakwenda kwenu, napita pale kwenu. Hivi ninavyoona kwamba nanyanyuka, nikamatie mkoba wangu. Nakwenda kwao, naenda kuirekodi ile nyumba ya kwao. Ni yake zuri. Naenda kuirekodi nyumba ya kwao. Nikamatie mkoba wangu. Naenda kuirekodi nyumba ya kwao, naenda kuirekodi ni mpaka chumba chake. Naenda kumwambia na huyo kijumbe ambaye namuuliza hapa pesa za upato Omari alikuwa analipiwa na nani? Asijifanya na maisha mazuri. Muongo huyo. Muongo tena muongo zabizabi nasubiria. Watu wananizuia, wananiambia sende, lakini ninakwenda. Na kuonyesheni nyumba ya kina Omari leo. Pale kama atakuja kunitukana, atanipeleka polisi na nipeleke. Anatusilia kunitukana huyo. Mimi anatusilia kula na mlishamie. Maana ufanye shughuli hana maisha, hana ovyo. Mkimjua mtu ovyo ovyo, angekuwa na pesa angalau angejitibu hayo maradhi yake aliyokuwa nayo. Mguu umefanya kama mabaka mabaka, utafikiri nyoka sijui chatu. Anataka kusema nini? Nimemwambia nani mimi kama kuna mtu hapa? Hebu aseme huyo mtu nilomwambia kama mimi Dondada ananifulia ama ananipikia nani? Wewe ndio uliyazungumza na watu hapa jana, jana si ndio juzi ndio grupu mimi nikalifunga. Mama akaja akazungumza hapa na hao hao wenzi hao hao wanakufulia wakakupikia. Mamu ndo aliyozungumza. Mimi nikamjibu mamu, sikukujibu wewe. Na ngoja zile voice za mamu nzirejeshe. Dalali umemtafuta wewe, lakini pesa nimetoa mwenyewe. Dalali umemtafuta wewe, sikatai, pesa nimetoa mwenyewe au nililipia? Ulinilipia wewe? Ulinilipia wewe? Kitu gani ulichonilipia mimi? Kitu gani ulichonilipia mimi wewe? Hebu kisema kile ulichonilipia.
Njoo, njoo, nani anaogopa? Rekodi. Kwani umekatazwa? Ndiyo mimi nakali rekodi mwezio sembuse wewe. Ai, rekodi ndio ninaishi. Kama ulianza na mimi namaliza. Video ninazo mpaka zile za mikojo zile ninazo. Ulikuwa hujarekodi? Mimi nina mimi rekodi ninazo. Anza na mimi nimalize. Mpaka michupa yako ya mikojo ninayo. Anza nimalize. Umehamishwa nyumba kwa chupa za mikojo. Kwa uchafu wako unakojoa mpaka kwenye chupa tunajiita msenge. La, msenge utakuwa wewe. Msenge ovyo ovyo ovyo.
Jamani, hapa ndo kwa kina Omari, hii ndo nyumba yao.
Sasa na nilijua haya yote yatatokea, ndio maana nikachukua video kabisa, nikajua yanaenda kutokea haya. Na mwenye nikachukua akiba yangu kaeka pembeni. Chuma ni chuma.
Kafua nguo, hata shati yangu hapa hajarejesha, naichukua mwenyewe hii. Kataka kuiba nyumba yao hii. Umekiona kilango chake?